Nini umeamua kunipatia nini mgumu kiasi hiki?
Ametoka nyumbani akiwa na hasira sana.
Nakupenda sana.
Tatizo sio kupenda.
Wacha we.
Mjumbe. Mjumbe, simama imara, usikubali kushindwa na hisia.
Huo ujumbe uliokuwa nao mimi nimeutumikia miaka 15. Naijua sheria.
Jamii inakuangalia, usituangushe kwa tamaa na upendeleo. Hata kama ni damu yako, akivunja sheria lazima ahukumiwe. Hiyo ndiyo njia.
Haya, yuko wapi huyo mtuhumiwa tukusaidie kupeleka polisi?
Usichague nani wa kuumia na nani wa kusamehe. Sheria ikianza kuyumba, jamii yote itaanguka vibaya. Kifungo si mateso, ni haki ya mkosaji.
Dada,
Ni fundisho kwa wote, wasige njia
najua nimekukosea sana, ila naomba ufanye kitu katika hili.
jaoni yeye, kesho naweza kuwa mwingine.
Nitaenda jela mimi.
Ndiyo maana haki lazima isimame bila kupindishwa na yeyote yule.
Ukisema mchawi kweli ni mchawi, ila sijasema mtafute kwa ajili ya kumzuru.
Inauma, lakini haina budi. Machozi yakitiririka, haki lazima ibaki hai. Hey, mjumbe, usifumbe macho. Hey, mjumbe.
Amefanya nini sasa? Hivi unajua ulichokifanya ni athari ya msingi wa hichi nilichokibeba tumboni?
Hii ni njia sahihi ya kukupa taarifa salama wewe na ulichokibeba.
Sawa, naelewa sasa. Umeruhusu upweke na maumivu vitawale kwenye maisha yangu. Niliapa mimi kuwa sitokutaja hata nipigwe vipi.
Inauma, lakini haina budi.
Nilikwambia ningemsingizia hata dereva malori nchi za nje huko.
Machozi yakitiririka.
Sio mimi, ni Mshamu ndiye aliyempa taarifa bibi.
Mshamu,
Nakupenda sana, uwepo wako.
tafsiri ya upendo ni kumpa mpendaye faraja na wala sio maumivu.
Ila sio kumfanya apoteze direction, hasa kwa mtu asiyekuwa na future.
Sio sura tu, mpaka tabia zako ni za kike. Hivi mbona una kaba wewe? Umefaidi sasa eh? Afu na wasiwasi na wewe, huenda ukawa sio lijali pia.
Unanitusi sasa.
Ninatamani kukuua. Hivi unajua ni maumivu kiasi gani ulionisababishia? Unajua ni kwa kiwango gani nampenda yule mwanaume? Mbona umeamua kunitolea furaha yangu lakini?
Nadhani ungekaa ukajifikiria, utakuja kunishukuru kesho.
For what? Sawa, amefungwa miaka 30. Ila kwenye akili yako mimi pia nimekufa. Naomba usinijue na usiniongeleshe popote utakaponiona, maana nitakuua.
Je,
Hata ukiizima na kuificha, unafikiri harufu yake sijaihisi? Eh? Mino, unajua kwenye umri wako kuna mambo mengi sana ya kufanya tofauti na huo upuuzi wako unaofanya huo.
Hamna kiongozi, mimi nilikuwa navuta kali tu.
Kwa hiyo mimi ni mpumbavu, sijui kutofautisha kati ya kali na ganja.
Basi nisamehe.
Mino, usitafute serikali. Haya.
Mjumbe. Mjumbe.
Jamani, maji yatayatui. Vipi, kuna nini?
Mjumbe, wewe ni serikali. Nimemtia talaka tatu huyu na kumtimua kwangu, lakini hataki. Nimeona nimlete kwako hapa, maana akiendelea kukaa kwangu nitamfanya kitu kibaya sana, ukizingatia mwenyewe maisha anayapenda. So anafahamu pa kwenda huyu. Utanisaidiaje raia wako?
Lakini huo sio utaratibu sahihi. Huyu ana nyumbani kwao kwa wazazi wake ndiko unakotakiwa kumpeleka na sio kumwacha nyumbani kwangu.
Hawa wazazi wake nimeshaongea nao sana kiundugu, lakini wako upande wa mtoto wao. Nakutakia majukumu mema mjumbe.
Usipojifunza kujishikilia, watu watakushikia. Haya udugu, umepata ulichotaka. Fanya kwenda sasa kwa mama yako, njia nyeupe, na huu ndo wakati wa yule bwana wako kukuoa.
Mjumbe,
sitaki neno lolote kutoka kwako. Pambana na hali yako. Wewe umeona umalaya ndio dili, ukaona usiheshimu ndoa yako, uishushe thamani ndoa yako kwa sababu ya vijana ume vya ajabu. Sasa nisikilize, kuwa mjumbe isiwe tabu jamani, hem tuoneane huruma, eh? Tusisumbuane jamani. We binti, hebu pambana na maisha yako kwanza. Mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono yake. Ayafanya toka nyumbani kwangu. Ondoka. Ehe, ngoja, subiri. Fanya kubeba na mzigo wako. Shane, nenda. Yaani tu tunaoneana tu huruma jamani. Mimi ni binadamu. Situi, roho haitui. Kitu gani lakini? Ah!
Bahati mbaya tu.
Nimekuambia kitu.
Vipi jamani, mbona mnavutana vutana nini?
Afadhali nimekuona mjumbe. Huyu mtoto imekuwa ni kawaida yake kila siku kutuchungulia mimi na mama yangu. Sijui kama ni uchawi au ametumwa na nani.
Huyu uchawi ampe nani huyu mjinga mmoja huyu? Ni upuuzi tuna upumbavu wake mwenyewe. Ushenzi ni tabia ya mtu. Wewe nimetoka kukwambia nini tu masaa machache yaliyopita? Eh?
Mjumbe, naomba unisaidie. Waite migambo wampeleke polisi. Ikiwezekana mahakamani kabisa. Ameshatuchungulia sana na huko ndiko tutakapojua mbivu na mbichi ziko wapi.
Nisikilize. Yaani wewe uko sawa kabisa, uko sawa. Watu kama hawa wanatakiwa wapewe somo ili iwe funzo kwa wengine.
Hamna mjumbe, naomba unisamehe.
Msamaha? Msamaha nini? Msamaha utatoa picha ya viungo ulivyoviona kuna akili yako?
Sawa. Haina haja ya kulumbana. Wewe niachie mimi hili swala, nitalimaliza. Nitalichukulia hatua alafu nitakupa mrejesho.
Sawa. Na ufanye kwaje mjumbe? La sivyo nitaka umua kakapo.
Mjumbe, simama imara, usikubali kushinda.
Inuka we mjinga we. Haya inuka. Njoo hapa, njoo, njoo, simama hapa.
Nisamehe.
Kwa hiyo Wewe umeshindwa kutongoza mademu mshikaji wangu mpaka umeamua kuwachungulia, au sio? Haya niambie, ndio umefaidi nini? Umepata faida gani ya kuwachungulia? Ni hizi hizi bangi unazozivuta wewe. Sogea hapa. Sogea. Ni hizi hizi bangi unazozivuta wewe au kuna cha ziada, eh? Yaani mwenyewe unajikuta uko Toronto hapo ulipo, eh? Usinitafutie lawama. Hali halisi ya familia yako naijua vizuri sana. Nakupa last warning. Ukirudia tena Mino, ukirudia tena, yaani mimi sina mjadala na wewe ndugu yangu. Moja kwa moja nakupeleka polisi. Hebu toka huko, pita huko, usipita, pita huko.
Mjumbe. Inauma lakini haina budi, machozi yakitiririka, haki lazima ibaki hai. Hey, mjumbe, usifumbe macho. Hey, mjumbe, sheria ifuate mkondo wake. Tena mjumbe, tetea haki zetu, na sisi tutatii sheria bila shuruti. Lakini mjumbe, ukizinua utajua nguvu ya jamii unayoiongoza.